Ni ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji na mitaji ya umma ambayo imetembelea bandari hii ya Tanga kuangalia maboresho yanayofanyika katika bandari hii, ikiwemo kuangalia mradi wa ujenzi wa gati pamoja na kuongeza kina hapa Tanga. Kamati hii inaongozwa na mwenyekiti wao ambaye ni Mheshimiwa Jerry Silaa, na mara baada ya kutembelea miradi hiyo, Mheshimiwa Silaa aliweza kutoa maagizo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatekeleza mradi mkubwa hapa wa upanuzi wa bandari. Una thamani ya shilingi bilioni 429.1 na huo mradi una awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ya uchimbaji. Mtafahamu bandari ya Tanga ilikuwa meli zinasimama mbali, alafu baji zinaanza kuchukua mzigo zinaleta hapa bandarini. Sasa kuna kuchimba kina kutoka kile mita 3 ambayo inatumiwa na meli ndogo mpaka mita 13. Kazi hiyo imefanyika, kuna korido imechimbwa. Kule ina upana wa mita 134 na hapa meli zinapogeuzia ina upana wa mita 800 ili meli zigeuze. Radius ya mita 400 kuna na upana wa mita 800. Thamani ya huo mradi ni bilioni 172.3. Sasa awamu ya pili ni ujengaji wa gati. Hizi unazoona mita 450 sasa zinajengwa 450 mbele yake, ambayo thamani yake ni bilioni 256.8 kutoka kwenye zile bilioni 429.1. Ukitoa ile 172.3 unapata 256.8. Kazi ambayo inafanyika sasa kujenga gati za mita 450. Gati hizi ule upande wa Dar es Salaam itakuwa na upana wa mita 192, upande wa juu wa Mombasa utakuwa na upana wa mita 50. Ndio kazi inayoendelea. Sasa kazi hizi zikamilika zitaboresha sana uwezo wa bandari ambao kwa sasa inahudumia tani 750,000. Ikamilika upanuzi huu itakuwa na uwezo kufanya mara nne zaidi kama tani milioni 3. Na bandari hii mnafahamu inahudumia kaskazini, Kilimanjaro, Manyara, Arusha, lakini nchi ya Rwanda inashusha malighafi za viwanda vya simenti hapa, lakini inaweza kuhudumia Kongo, Zambia na maeneo mengine. Kwa kwanza kupongeza sana uongozi wa bandari, mnafanya kazi nzuri. Lakini la pili kupongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi hii, maana bandari ndio inajenga uchumi. Pesa hizi zinazowekezwa hapa zitarudi kupitia kazi inayofanyika kwenye bandari hii. Lakini hayo ni makubwa, lakini kuna mambo madogo matatu yanafanyika. Moja, bandari hii inatekeleza ile bandari ya Chongoleani ambayo itatumika kusafirisha mafuta ghafi toka Uganda. Kazi inafanyika tayari, eneo lilishapatikana na ujenzi utaanza na fidia imeshalipwa na bandari ya Tanzania, maana mamlaka bandari ya TPA. Na kazi ya pili kuna ukarabati wa maghala, maghala matatu yamekarabatiwa na maeneo mbalimbali ya bandari kwa thamani ya jumla shilingi bilioni 4.85 ambayo kazi imekamilika. Eneo la tatu ni ujenzi wa jeti. Kuna jeti ya kushushia mafuta ambayo ina bomba tatu, bomba la diesel, bomba la petroli na mafuta ya ndege ya upenyo wa inchi 12 na mita ya kupima mita tani za ujazo 520 kwa saa. Kazi hiyo imekamilika na sasa kwenye commissioning. Sasa kazi hizi zikifanyika kwa pamoja zitakuza uwezo wa bandari.
Huu mradi utakapokamilika kwa 100%, hii bandari itakuwa na uwezo wa kuhudumia tani milioni 3 kutoka tani 750,000 za sasa hivi. Lakini pia itapunguza sana gharama za usafirishaji. Kama unavyojua sasa hivi meli zinaishia mita 200 kutoka kwenye gati. Kuna gharama ya kupakua tena mzigo na kuingiza kwenye mabaji na kuleta huku kwenye magati. Kwa hiyo gharama nayo itaondoka. Kwa hiyo tunaona kabisa gharama zitashuka baada ya huu ujenzi kukamilika, na tutavutia sana sana wateja wetu. Sasa hivi tu ambapo bado tuna gharama kubwa, lakini tuna soko la Rwanda tunalihudumia hapa. Malighafi za viwanda vya simenti vinapita hapa, lakini tunaona mikoa ya kaskazini pia mizigo inapitia huku. Sasa pamoja na hizi gharama bado mizigo inapita. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutakapokamilisha hii bandari itapunguza sana msongamano wa Dar es Salaam, kwa sababu kutakuwa na uwezo wa meli 3 kuhudumiwa kwa wakati mmoja, kutegemea na ukubwa wa meli 2 mpaka 3 kuhudumiwa kwa wakati mmoja, na kwa sababu tuna vifaa vya kisasa, basi hata upakuaji na upakiaji utakuwa wa haraka, hivyo kuweza kusaidia pia bandari ya Dar es Salaam na kuchangia pia katika uchumi wa taifa kwa bandari zote.
Baadhi ya wabunge ambao ni wajumbe wa kamati hiyo walipata fursa kuzungumza walichojifunza katika ziara hiyo.
Kwanza niseme kwamba imekuwa kama ni eye opener kwangu kuona jinsi ambavyo serikali ina invest katika vitu ambavyo vinasaidia kuleta tija katika serikali, katika nchi kwa ujumla. Kwa mfano hii bandari ya Tanga, nimeona kwa kweli kuna value for money. Siwezi nikasema kuna tatizo ambalo nimelijiona, hapana. Kwa kweli inafanya vizuri katika investment. Sasa matarajio yetu ni nini? Ni kwamba itakapokuwa imekamilika, Itasevu sio tu kwa mfano nchi za Rwanda, Burundi na labda na Uganda, hapana. Tunataka vile katika mikoa mingine, kwa mfano kama mikoa ya nani ambako kuna hii mizigo itakuwa inapita. Kwa mfano kuna tuanzie tu hata hapa nani Dodoma, tunakwenda Singida, tunakwenda Shinyanga, kuna Mwanza, kuna Geita na kwingine kote, iweze kusevu vizuri. Yani badala ya mkoa wa Mara au wateja wa Mwanza kutumia bandari ya Dar es Salaam ambako ni mbali, iweze kutumia bandari ya nani ya Tanga ambayo itakuwa ni karibu. Hilo tumeliona na tumesisitiza kwamba lazima waangalie, yani waende katika mfumo huo kuangalia mbele zaidi kuliko walipo hapo sasa hivi. Ni kwamba kwa kweli watumie nani bandari yetu ya Tanga. Kwa mfano na imani kwamba kuna wafanyabiashara wengine ambao labda bado watakuwa wanataka kutumia bandari ya wapi? Ya Dar es Salaam au Mombasa. Hapa ndio nyumbani. Na hii bandari naona kama imejiandaa vizuri zaidi kutoa huduma bora zaidi. Kwa hiyo nashauri kwamba watumie bandari ya Tanga.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza lakini pia kuona miradi inayoendelea hii ya upanuzi wa gati, lakini pia na flowmeter na mambo mengine. Kwa hiyo kimsingi serikali imeleta hela nyingi hapa, mabilioni ya shilingi kwa ajili ya miradi hii. Kwa hiyo sisi kama wabunge ni wajibu wetu kuja kuangalia miradi hii ambayo serikali imetoa hela kama inatija kiasi gani. Kwa kweli tumeona thamani ya pesa ipo na miradi kimsingi inatija, na tunashawishika kusema kwamba miradi hii itapokuwa imekamilika vizuri, basi itaongeza mapato ya bandari kwa asilimia kubwa. Wote tunajua kwamba wastani wa mapato ya bandari huwa hauzidi trilioni 1, na sisi kama kamati tungetamani kuendelea kuisimamia bandari, kuisukuma na hatimaye iweze kufika angalau kwa mwaka wa fedha wao wanakusanya angalau sio chini ya trilioni 1. Na miradi hii ikamilika, tunaamini kwamba itakuwa ni chachu ya kuweza kufika huko ambako tunatarajia sisi kama kamati ya Bunge.
Bandari ya Tanga ni moja kati ya bandari ambayo ipo kimkakati, ambapo kukamilika kwa miradi hii kutaweza kufungua fursa kwa wananchi wa mkoa wa Tanga na pato kuongezeka. Kutoka hapa katika bandari hii, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.